Guys, saseni, welcome back to our channel. I'm Suzanne Elian. So guys, sheria za huku wakati zingine zinakwanga so unfair to us. Sheria nyinyi kama nyinyi hamfuatangi sheria za Saudi, mimi guys nazifuatilianga hizi Masaudi Gazette na making sure nimefuatilia sheria za huku. Wakizi update tu hivyo na kuanga pale kwa website yao nikizisoma nikiziangalia to know what's new, si ndio? So kuna hii sheria yenye imetokea saa hii ambayo like ina support, like according to me ama according to venye akili yangu inafikiria, nayo akili yangu ina overspeed sometimes. So according to akili yangu venye inafikiria ni kama these people wana support our bosses killing us, yeah? Ni kama hii sheria ni kama ina support waajiri wetu watuue, cause hii sheria iko hivi: mabosses saa hii wameanza kurudishiwa pesa. If msichana wako alitoroka, boss atarudishiwa pesa, si kampuni itamrudishia, but serikali ya huku inamrudishia pesa alikuwa amenunua huyo msichana nazo. If msichana wako amekufia kwa contract na hajamaliza contract ama alikuwa mgeni, government ya huku inarudishia mwajiri wako ile pesa alikununua nayo. If ustaki msichana unataka umrudishe kwao, government inakurudishia pesa. Like government imeanza kuwa support watutese. Cause tell me, waajiri wengi wametuweka because like walitununua tuwafanyie kazi. Tell me, nini kitafanya mwajiri wako kama ni mtu wicked asikuue juu anajua government yao itamrudishia pesa? Instead of hao watu waweke sheria ambayo inafunga ama ina question mwajiri msichana akikufia kwake, wameweka tu sheria yenye msichana akikufa mwajiri atarudishiwa pesa na ambayo alinunua msichana nayo. Yaani hawataki watu wao waende hasara. Ati wanasema eti wakati msichana anakufa ati mwajiri anabaki na amelost a lot of money. Unapata mwajiri alikununua like hizo 385K, so msichana akikufa sijui nini, pesa ya mwajiri imepotelea. And I'm like, these people wana value pesa more than us who are working for them. God, sisi hatuna value again, we don't have value again, wana value wao wenyewe. Guys, kama unafanya kazi kwa hizi manyumba, just take care of yourself. Niliwaambia mjipende. Protect yourself, kula anything healthy, kitu yenye inakupea nguvu kula. Keep yourself healthy, like jipende, cause protect yourself. Yeah, cause hawa watu mahali imefika is like they don't care. It's like they're supporting kifo. How can you say mtu msichana amekufia kwake na serikali itamrudishia pesa alinunua huyo msichana nayo even without uchunguzi? Wangesema tutakuwa tuna investigate tujue kiini cha msichana kukufa. Tutakuwa tuna investigate tufanyie ile mwili autopsy tuone msichana aliuliwa na nini before tulipe mwajiri. Lakini tu anasema ati msichana akikufa mwajiri anarifandiwa zile pesa alikuwa amenunua huyo msichana nayo. How is that even making sense? Hizo ni sheria za aina gani? Cause I still have questions. Niko na unajua hawa waajiri wenye wanakuanga wicked guys, wale waajiri wabaya wabaya wanakuanga wakubwa kwa serikali, wanakuanga wakubwa. Unasikianga mtu akisema mimi nateseka, siwezi toroka juu mwajiri wangu ni askari. Si, na hao sasa ndo wanamekingi sheria, maanake sheria za huku humekiwa na wanaume, so ndo umeki sheria. Imagine someone making that kind of sheria na ako na mfanyikazi kwa nyumba, meaning hata ako sure nikiua huyu mtu wangu serikali itanilipa, nikiua huyu msichana. Like sasa tumekuwa ni kama after wengi wetu kuonekana kama robots, tumeanza kuonekana kama opportunity ya pesa. They just bring us huku tuwafanyie kazi kazi, mtu akielekea kumaliza mnakosana kosana hivi ndo urudishwe kwa ofisi, waseme umekataa kazi, serikali mlipe, ama hata utoroke, serikali mlipe. Imagine. Hebu mujipende guys, take care of yourself. If utawatch hii video, hebu protect yourself under all cost. Na ukiona imezidi sana kwa hiyo nyumba yenye uko, toroka. Enda kwenye utaenda. I don't know ni wapi utaenda. Mungu atakutangulia but toroka. But kukaa hapo sahi they don't. Unajua kitambo walikuwa wanakuwa wazuri kwa wafanyikazi cause ukienda ni hivyo amepoteza pesa zake, itabidi anunue mfanyikazi mwingine mpya. But sahi hawahitaji kununua wafanyikazi wengine wapya. Wanahitaji tu kuenda kwa labor complain huko, nilileta Nilileta kagamia fulani hapa, kaslave ka kutoka nchi fulani hapa, kakue ka Filipino, kakue ka Bangladesh, kakue ka Kenya. Nilileta ka robot hapa kanifanyie kazi na kamejikufisha kwa nyumba yangu. Nirudishieni pesa. Yeye anarudishiwa pesa. Akirudishiwa pesa, awalipiangi hata maiti kurudi kwao. Mimi example, nimekufia kwa mwajiri wangu. Mwajiri wangu hatalipa maiti yangu kupelekwa Kenya. Ni familia yangu itabaki ikistruggle venye mwili yangu itafika Kenya. Unaona venye watu wanakuanga so unfair? Guys, so unfair kabisa. So if you are outside there, hebu jipende. Jipende tu ukijuanga huku si kwenu. Jipende ukijuanga hapa hakuna mamako, hakuna dadako, hakuna babako. Ni wewe tu peke yako. Okay? Jipende ukijua in case of anything kurudisha hiyo mwili yako Kenya ni expensive hata kuliko kununua plot. Ni expensive, so just protect yourself. Manake sheria za huku zinazidi kufavor hawa watu instead of us. Na zitaendelea hivyo, hakuna siku tutakuwa recognized. I told you guys before, no matter what you do, hawa waajiri wanakuonanga tu kama we ni mfanyi kazi, mtumwa, slave. Call it in whatever you want, but wanakuonanga tu hivyo. Wanakuonanga tu hivyo. So usipojipenda ukisema hapo utaishi kulialia juu hupendwi kwa hiyo nyumba, utalialia hadi kaburini. Utumbukie tu kwa kaburi ukilianga. Ujipende. Hata kama unaona hawakupendi, jipende. Keep in mind that hatukukuja huku kutafuta ama kujia upendo. Upendo tuliziacha Kenya. The only people that love us wako Kenya. Hawako huku Arabuni. Uarabuni hakuna mtu anayekupenda. Uarabuni kitu iko huku ni business. You work for me, I pay you, kalas. Hiyo ndo the only relationship uko nao na huyo mwajiri wako. Work for me, I pay you, kalas. Contract imeisha, rudi kwenu, nilete mwingine, period. Hakuna ati boss wangu ni rafiki yangu, boss wangu ni mzuri, boss wangu ni nini. Hakuna. Ni neema za Mungu tu zinatuwekanga huku cause niliwaambia tuko other country, tuko kwa region tofauti, tuko kwa culture tofauti, na culture zao, sheria zao ziko very hard to follow. Hard, ngumu kuliko kuvunja miwa na mkono. Ni ngumu sana. Ushaivunja miwa na mkono? Si miwa ukitaka ivunjike haraka unavunjanga na magoti, lakini ushajaribu kuvunja hivi inaweza kuwa ngumu. Sasa hizi sheria ziko ngumu hivyo. Na zina favor tu hawa watu huku, zinawafavor, yani Mungu tu atusaidie. Si ndio? Wewe ndo unajua chenye kilikutoa kwenu, mimi ndo najua chenye kilinitoa kwenu. Focus na hiyo. Si ndio? Na uombe Mungu sana akujalie uzima, afya mzuri, umalize contract, manake contract ndo kitu na ambacho kimetuweka huku. Ikiisha kalas, rudi kwenu, shukuru Mungu ukiendanga, si ndio? So just be careful. Nilikuwa nakuja tu kuwapea that information in case you didn't know, now you know. Msichana akikufia kwa nyumba, mwajiri wake anarudishiwa pesa ambayo alinunua msichana nayo. Msichana ukitoroka, mwajiri wako anarudishiwa pesa alikununua nayo. Na akirudishiwa pesa, anaenda polisi, bado anakuwekelea makosa. These people,